Neno afya kwa daktari ndio maana yake. Maana yake anakuonyesha yale madhara, alafu anakwambia jitahidi, pita njia hii kutaka upate kinga ya madhara haya. Kwa hiyo ndoa pia, kuna wakati mwanadamu anakosea ile misingi ya ndoa. Akikosea misingi ya ndoa kwa kujua au bila kujua, bila shaka madhara yatakuwepo. Madhara yatakuwa kwa mwanaume, madhara yatakuwa kwa mwanamama, madhara yanaweza yakawa hadi kwa watoto. Maanake familia nzima inasambaratika, familia nzima inaingia kwenye matatizo kutokana na haya yameanzishwa kwenye familia. Kwa hiyo wakati panakosekana ule utulivu ndani ya ndoa, kawaida nieleweke kabisa, penye tunaanzia ni kwenye usawa, lakini elimu ya madaktari ilikuja kwenye kinyume cha usawa, kwa sababu daktari aweze akaa hospitali anakuja kupokea watu wazima. Hapana, daktari anakaa hospitali kupokea wale ambao wanakuja kujishtaki, wenye matatizo, wenye maswali, ndio maana yake. Sasa nikizungumzia ndoa, sizungumzii ndoa kama ndio inasababisha matatizo. Tutakuwa tumesema kwamba maisha ya mwanadamu ndio yanasababisha maradhi yenye anayo. Hapana, tabia ya mwanadamu ndio itamsababishia yeye kuwa na matatizo ya maradhi fulani na maradhi fulani na maradhi fulani. Na ndoa ni hivyo hivyo. Ndoa kama tabia itakusababishia wewe kupata tatizo hili na hili ndani ya ndoa yako hiyo. Sasa kuna tatizo nyingi zinatokea ndani ya ndoa. Mimi nimejitahidi kuchukua kama pointi 5 au 6 ambazo hizi sisi tunaita kwamba ni magonjwa. Huenda wenye tatizo hilo mwanzo hawaoni kama ni magonjwa hadi siku yatalipuka. Yakisha kulipuka ndio wanakwenda kwa mashehe kutafuta suluhu. Na kwa nini tufike huko? Kwa nini tufike huko? Ukisha kujua kama tatizo la mwanzo ni ili, inabidi kulitoa njiani. Ukisha kulitoa njiani, huku kwa shekhe hautafika. Na maradhi ni hivyo hivyo. Walikwambia kama malaria inasababishwa na mbu, alafu wanakupa chandarua, wanakwambia lala ndani ya chandarua kutaka uepuke na malaria. Maana yake wanakuwa wewe wanataka wewe usifikii kuwa na malaria ukaenda kumuona daktari. Maana yake ni kama tahadhari, malaria inatoka kwenye mbu. Hii mbu, chukua chandarua, lala ndani ya chandarua uepuke na mbu, utakuwa umeepuka na malaria. Sasa tatizo kubwa lilikoeko ni mgogoro, ile migogoro ambayo tunakwenda kusuluhisha, lakini kuna chanzo cha mgogoro ambacho mtu akiepuka hatafikia kwenye hii hali ya mgogoro. Ndiyo maana ya hii mada yetu ya afya ya ndoa. Kitu cha kwanza ambacho mimi nilitaka kugusia kama chanzo cha migogoro au ugonjwa wa kwanza ndani ya ndoa ni kitu ambacho kinasababisha stress. Stress kati ya wanandoa. Hii stress inasababishwa na nini mara nyingi? Mara nyingi stress hii huwa inasababishwa na migogoro. Mgogoro sio mpaka uwe mkubwa. Mgogoro ushakuwa mkubwa, mara nyingi unakwenda kwenye mashehe, unaanza kuleta utatuzi. Mgogoro ni hizi tofauti ambazo ziko ndani, watu wanaishi kila siku. Mgogoro ni kuto kuvumiliana. Mtu ameingia ndani, amemkuta mke hajaandaa mazingira barazani, anaanza kufoka. Hii kufoka, unaandaa mazingira wewe ukopoe ndani. Nani akuokope ndani mwako? Uokope na mke wako, uokope na watoto. Lakini huyu uoga unaouweka unautia mazingira gani? Mazingira kwanza ya kuwatisha, unawapa stress Wanafamilia yako. Kakitu kadogo tu imeshakuwa ugomvi mnyumba. Mke hajapata nguo kidogo ya thamani kama mke wa jirani yake, mme hiyo siku ananuniwa ndani. Hii kumnunia mme inamkosesha amani. Hii mme kosa amani, anakuwa na stress. Nataka niwaambie kitu kimoja, maradhi mengi hospitali hayana vyanzo. Maradhi mengi hayana vyanzo. Si mnasikia tunasema malaria imetokana na mbu, lakini kuna maradhi mengi sana hayana vyanzo, ikiwemo pressure, mfano wa moja maradhi, sawa, ikiwemo kansa. Kansa nyingi watu wanazaliwa na chembechembe za kansa, lakini kutaka kansa ishamiri, zile chembechembe za kansa ziwe nyingi mwilini kwa kasi, zikuwe kwa kasi, mara nyingi stress ni kitu ambacho kinasababisha zile chembechembe kukua kwa kasi. Pressure 90% watu wanaoumwa pressure, hakuna chanzo cha pressure, ni stress. Sisemi kama ni stress ya ndani, sisemi kama ni stress ya mme, sisemi kama ni stress ya mke, la hash. Stress, mwanadamu maisha yake mazima ni stress, lakini kila siku anapambana kutaka atazame nitaishi vipi na nipunguze stress. Sasa stress ya kutafuta maisha unaweka na stress ya nyumbani, maanake umeongeza moja kuongeza nyingine, sio tena moja, zimekuwa mbili. Hizi zinamsogeza zaidi kwenye matatizo. Sasa kwa hiyo kama mtu anataka usalama ndani ya nyumba, anataka ndoa yenye kudumu, anataka ndoa yenye mafanikio, bila shaka inabidi alete amani ndani ya nyumba. Mafanikio kwanza, mtakuwa mnakaa chini, mnaongea, mnaelewana na mnapanga mikakati. Mafanikio pia mtapungukiwa na haya matatizo ya maradhi. Ukishakuwa na mke ana pressure, inakuwa ni vigumu sana. Kila siku muda wa kwenda kazini utakuwa unawasha gari, unamchukua unampeleka hospitali. Masaa 3, masaa 6 mko hospitali, yalikuwa ni masaa ya wewe kwenda kutafuta riziki pia. Lakini unakuja kukutana sasa, huyu mme anasikitika kuona anamchukua mke wake anampeleka hospitali, na huyu huyu ndio analeta matatizo ya stress ndani ya nyumba. Kwa kutokujua, hajui kwamba ile tabia ambayo anayo ndani ndio inamfanya mke yeye kila siku awe hospitali. Mme bado anafika, amejiandalia mazingira ya kumstress mme. Bila shaka kesho kesho kutwa mme ataamka kiharusi. Mme ameamka kiharusi, anakuwa kilema. Mme akishakuwa kilema, usitegemei tena kama mafanikio yale ya mme alikuwa analeta nyumbani atabaki ni yale yale. Sasa wewe utabaki unalia, mme wangu maskini, mme wangu amekuwa kilema, lakini unasahau kwamba huyu ulema ambao mme amepata leo amesababishwa na wewe kutokuridhika na ile hali ambayo iko ndani. Mme bado ameingia, amekuta umenuna, mme anakosa amani. Ni mme wa amani, ameoa kutaka atulie, litaskunu ilaiha, lakini kila akiingia ndani anakuta wewe umenuna. Umenunishwa na nini? Umenunishwa na yale ambayo yeye kutokana na kipato chake hawezi akakidhi. Kwa hiyo haya yote yanachangia sana kuleta stress ndani ya nyumba, na kisha kuleta stress ndani ya nyumba kunakuwa hakuna amani. Ni zipi dalili za stress? Depression. Amekuwa depression ndani ya nyumba, mke au mme mmoja ana depression. Mara nyingi unakutana mwanamke, kwa sababu yeye mara nyingi anaweza kusema yeye anabaki nyumbani, mme anakuwa anakuja, ile nafasi ambayo mme yuko ni nafasi ya nguvu, mme anakuwa yeye ndio anatoa amri. Sasa ile amri mwanamke huenda haipokei kutokana na tabia yake. Shekhe amesema ni vizuri sana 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 kufata hichi kigezo cha dini. Dini mara nyingi inaingia ndani ya tabia ya mwanadamu. Dini inatubadilisha. Pasinge kuwepo dini tusingekuwa hapa sisi wote. Naifahamu hiyo. Lakini sasa tuchukue ile dini tuingie hemo sisi wote. Usichukui dini ukija kwenye vikao alafu ukiwa nyumbani unabadilika, unakuwa chui ndani ya nyumba, inakuwa sio vizuri. Sasa mara nyingi mtu ambaye ameshakuwa na La depression. Sawa eh? Depression inakuwa ni ule ambayo kila siku anaishi mazingira ya stress. Ile stress inaanza kumwathiri kisaikolojia. Sawa? Atakuwa ni mtu ambayo kila mara utamwona amekaa yuko mpweke mpweke. Watasema fulani bana utafira na mawazo kila saa anakaa kwenye mawazo tu. Maana yake nyumbani hapako sawa. Nyumbani hapako sawa. Akikaa barazani na wenzake, yeye amekaa amekuwa mkimya tu. Unamuona kama ana uoga uoga. Hii hali sio hali nzuri. Sawa? Ni mtu ambaye atakuwa ni mnyonge kila mara. Ni mtu ambaye hata kufikiria kwake kunakuwa kufinyu sana. Hawezi akakaa eti mme amefika ampe fikra ya maendeleo, na mme na yeye anakuja sasa anadai fikra ya maendeleo. Wake wengine bana wanapanaga fikra za maendeleo, tukikaa tunapana fikra, lakini mke wangu yeye hata siku moja nipe fikra ya maendeleo. Hawezi akupa fikra ya maendeleo, umesha iblock ile fikra yake. Maanake hakuna amani mnyumba. Kila akikuona wewe akili ziko block, anaanza kuwa na fikra zingine, anaanza kuwaza vibaya. Umeshaniona? Sasa hii ni wewe ndio umeisababisha, lakini wewe huyo huyo unakuwa unaanza kulaumu, na ni kweli unalaumu kwa sababu huoni maendeleo. Mke hakupi fikra ya maendeleo, mume hakupi fikra ya maendeleo, kumbe ni wewe ndio uliblock, hautaki tena mke atoe ile fikra ya maendeleo. Akili yake imeshasinyaa, hana tena nani hii uwezo wa kutoa maendeleo, fikra zote ile maendeleo. Kingine unakutana ni mtu ambaye hana ile kujiamini, hana kujiamini mbele ya mwenzake. Jamani, kuna kitu nimekiona, hichi kitu kinaweza kuwa ni faida kwa familia yetu, lakini mwenzangu gisi ninamjua, nikimwambia tu itakuwa ni mwanzo wa ugomvi, acha nijinyamanzie zangu. Haya pia hayafai kwenye jamii ya Muislamu. Kama tunataka ndoa zenye manufaa kwa jamii yetu, bila shaka ni kuepukana na haya yenye tunazungumza. Faida yake ni ndogo sana. Kubaki mtu unanuna kila saa ndani, alafu mume akitoka wewe unabaki unacheka na wengine. Maana malengo yako wewe haswa ni kumstress ule mwanaume. Unacheka kuligala, ukiingia ndani unakuwa kama simba. Malengo yako wewe sio kusema wewe ni mkali. Unakuwa tu unataka wewe manake uheshimike. Heshima haipiti kwa hiyo njia hata siku moja. Heshima inapita kwa nidhamu, na hiyo sio nidhamu. Sasa kwa hiyo kuepukana na peana stress baina yetu, inakuwa ni vizuri kuwa na maadili mema ndani ya nyumba. Haya yanaanza kwa kuto kufikiria, yanaanza kwa kuwa mnyonge, eh? Lakini baadaye yanakujaga kuingia sasa mwili wa mwanadamu, yanaanza kumwathiri mwanadamu. Itakuwa ni mwanadamu kila saa yuko na uchovu, mvivu. Sio uvivu eti ni uvivu kwa tabia yake, hapana, ni ule uvivu wa kutoshirikishwa. Ni mtu ambaye ashaona kama mimi sina faida kwa mwenzangu, acha basi nibaki tu, niache mambo yote anayaweza yeye ayafanye. Akianza hivyo, mwanzo anaanza kama mchezo, lakini kwa baadaye inakuja kuwa kama tabia yake. Hata fikiria tena maendeleo ya familia. Mwenzangu kawaida yake anisikiaje, acha nimwache, anayaweza yote. Na ili hali Mwenyezi Mungu atuweka tuwe wawili kutaka tubadilishane fikra. Bila shaka namna mwanamke anafikiria na mwanaume ni tofauti. Sisi wote ni wanadamu, lakini usitaki mwanamke afikirie kama wewe mwanaume, usitaki mwanaume afikirie kama wewe mwanamke. Haiwezekani na wala haitawezekanaga. Mwanamke ana njia zake za kufikiria na mwanaume ana njia zake za kufikiria, na sisi wote hizo njia zetu zina faida kwenye maendeleo ya jamii. Sasa kwa hiyo usikatizi njia za mwenzako, kwa sababu jamii inazihitajia, wale watoto wanazihitajia, familia yako nzima inahitajia hizo njia. Haya ni maradhi ya kwanza ambayo inabidi tuepukane nayo kutaka jamii zetu ziwe na mustakabali mzuri. Maradhi ya pili ndani ya ndoa, sisi tunataka ni sante physique. Hii ya kwanza ilikuwa ni kitengo cha sante mentale, lakini pako sante physique, maanake ni mwili. Physique ni hii nyama. Sasa afya ya hii nyama inaweza kaathirika kutokana na utovu wa maadili ndani ya ndoa. Maradhi ni mengi. Mara nyingi, kwanza Pako ya kitabia. Wanasemaga mara nyingi mtoto mwanamke akiolewa utamuona baada ya miezi 3 mitano ameanza kunenepa, amekuwa mnene, amekuwa na afya nzuri. Hapana, mtoto mwanamke ameolewa akaenda akakaa chini, sawa, hataki kupitapita, anakula, anajipakulia, amepewa chungu, sawa, anaanza kunenepa. Ile kunenepa, anatoka kwenye afya nzuri ambayo alikuwa nayo ya mwili mdogo, anakwenda kwa mwili mkubwa ambao baadaye kutokana na historia ya mafamilia na nini, itaanza kumletea pressure, itaanza kumletea kisukari, itaanza kumletea matatizo ya kizazi, itaanza kumletea vitu vingi. Sasa haya ni yale ya kujitakia, inakuwa kama ni tabia ya mtu. Inabidi hata kama umeolewa, kama umeoa, baki na regime yako ile ile, baki na regime yako ile ile, kutaka isikuharibu hii ambayo utakutana. Nataka nile vitamu, nataka kula nini, unajisahau penye wewe umetoka, unajisahau familia yako ina maradhi gani. Ili pia ni suala ambalo inabidi tulitizame kwa ukaribu, mabadiliko ya tabia baada ya kuoa. Eti nakwenda kula vizuri, alafu wewe familia yako mnajua kama kisukari kinatoka mfamilia, mnajua kama pressure zinatoka mfamilia, mnajua kama kansa zinatoka mfamilia. Haya inabidi tuambizane watu, sisi watu weusi tuna ile kasoro ya kutaka kujua tumetoka wapi, lakini ni kitu cha muhimu sana mtu kufuatilia familia yako kule ulikotoka. Kama mna kansa mfamilia yako, kuna kansa, sio kansa zote, kuna kansa fulani, kansa za familia, kuna kisukari mfamilia. Kuwa na tahadhari. Mama yako alikuwa na kisukari, wewe hauwezi ukaepukika, inabidi uanze tahadhari mapema. Sasa hii ya kusema nimeoa, acha nibadilishe namna ya kula, namna ya kuishi, haya yanasababisha wewe kujiweka zaidi hatarini. Sasa kama mwanadamu, japokuwa umeoa, chukua tahadhari kutaka uepuke na haya madhara. Pia hichi kitengo cha sante physique pako pia maradhi ambayo yanasababishwa na mmoja miongoni mwa wale wawili ambao wako pamoja. Ni haya maradhi ambayo tunaita maradhi ya ngono. Haya ni maradhi ambayo unaweza kumchukua mtu mwanamke kwao, alikuwa bikra, yuko vizuri, hana matatizo yoyote, lakini baada ya kuja kwako wewe hukutaka kubadilika kwa sababu hauna dini, unataka kuzidi na tabia yako ile ile. Bila shaka kule kwenye unakwenda unaenda kumletea matatizo ndani ya nyumba, utamletea maradhi, utamletea maradhi na baadaye itakuwa ni hatari zaidi. Anaweza akaumwa ukimwi kutokana na wewe uko utoa hukujui, lakini bila shaka utakuwa umemuua mtoto wa watu. Sawa. Haya yameshaangusha nyumba nyingi. Mlikuwa mko salama nyie wote, mmoja ameleta maradhi ya zinaa. Akileta maradhi ya zinaa ndani ya nyumba, ayo yako dhahiri. Akija hospitali, daktari atamwambia kamlete mwenzako, hatuwezi kutibu peke yako, inabidi tuwatibu nyie wote wawili. Hapa ndio mwanzo. Kwa nini mtutibu sio wote wawili? Bila shaka haya maradhi ni maradhi ya zinaa, kuna nafasi nje yametoka. Hizo ni dalili ambazo zipo hospitali, sio zile ambazo nyie mnafahamu. Kuna wakati mtu anaumwa kawaida tu, yeye anajiita kwamba ni maradhi ya zinaa. Hapana, kuna maradhi mengi yako tofauti, pana nyingine ni ya kuvaa nguo na nini, hayo ni ya kawaida. Lakini kuna yale maradhi ambayo daktari atakwambia haya hata iwe aje, haya ni ya zinaa. Hayo ni daktari ndio anayafahamu. Sawa. Sasa haya yakifika mfamilia ni madhara kwa familia, na yanaweza kuwa chanzo cha ugomvi mfamilia, inaweza kuwa chanzo cha ugomvi mfamilia. Sasa kwa hiyo kama mtu anataka ndoa inayoheshimisha maadili ya jamii, mtu anataka ndoa ya utulivu ile ambayo Mwenyezi Mungu alituhusia, inabidi uepukane na haya yote. Ukiingia mdoa, unaingia mdoa baada ya kufikiria, kama gisi shekhe ametanguliza. Na ukisha kuingia mdoa baada ya kufikiria, unafikiria yote haya, sio kufikiria tu jambo moja au mambo mawili, ni mambo mengi sana inabidi mtu ufikirie kabla ya kuingia ndani ya ndoa. Na ukiyafikiria yote haya, bila shaka ndoa yako itakuwa na usalama.
Kuna wakati unaingia ndani ya ndoa unamkutana na mke au we mme una matatizo ya kiafya, hauwezi ukampa mtoto mwanamke mimba. Mtoto mwanamke ana matatizo ya kiafya, hawezi akabeba mimba. Haya pia ndani ya dini bila shaka inakuwa na ufumbuzi, hakuyataka yeye. Kuna watoto wanawake wanazaliwa na ulema wa zile mbegu, ile mirija ile ya kupitisha ya kuchukua mbegu, sawa, ndio gisi ameumbika, lakini huu ni ulema. Ukishakuwa ulema isiwi tusi kwake, kwa sababu sio yeye amepandikiza ile mirija ndani ya mwili wake. Hii imetokana na Mwenyezi Mungu. Lakini sasa kama mtu haujafahamu kama jambo kama hili, naweza nikamchukua mwenzangu nikakutana nalo, nishakutana nalo nijishike vipi? Hilo swali nijishike vipi? Ukishakupata jibu, bila shaka kuna mtu atakwambia umeshamuoa yeye, umekuta mirija yake haiko sawa yeye, achana naye huyo. Hapana, sidhani kama watakwambia hivyo. Watakusogelea waulamaa, watakupa ushauri, watakwambia kuna njia mbadala, utafanya hivi, mtafanya hivi, au kuna matibabu, nendeni muone nani madaktari wa specialist, wajitahidi watazame kama kuna ufumbuzi. Ikishindikana, kuna njia mbadala. Ndio kawaida na ndio ndoa ambayo tunazungumzia hivi sasa, ndoa ambayo inaheshimu mustakabali wa jamii, ndoa yenye maadili, sio tatizo lidogo la kiafya ndani ya ndoa wewe unafika unakimbia. Hapana, nadhani hakuna dini inafundisha hivyo na haiwezi kuwa ni ya kwetu hayo. Kuna la tatu, mimi nimeita kama ni accès aux soins de santé, yaani ndani ya nyumba mko wawili, mko watatu, mko wawili na watoto, pana kile pana kuumwa, pana mahitaji muhimu ndani ya nyumba. Isiwi mimi ndo nina haki ya mahitaji yangu yakidhiwe, lakini mwenzangu yeye hapana. Hata aseme bana, kichwa kinaniuma, nisaidie 1000 nikanunue paracetamol, hapana, sina nazo. Lakini ukitoka wanakuona mbaraza la kahawa huko unakunywa kachupa ka franga 2000 katevere. Hayo sio ndio maadili tunataka. Tunataka gisi unajishika wewe, yale ambayo unaona kama wewe unahitaji, muone kama na mwenzako na yeye ana mahitaji yake pia. Alafu ukikidhi ya kwako na yeye akikwambia na shida ya kitu fulani, msikilize. Na shida ya matibabu, naumwa, sio yeye amechagua kuumwa. Lakini utakutana kijana wa Kiislamu unaumwa, yeye haiwezekani, kawaambia kwenu wakutibishe. Ili tunarudia kule kule, unamstress mwenzako, unampa stress, anaumwa, mko wawili ndani ya nyumba, pesa unazo, lakini unamwambia kawaambie wa kwenu wakutibishe. Ni maradhi, sawa, hawezi akaishi nayo. Akiishi nayo anaishi kama kilema ndani ya nyumba, na we bado unataka akuhudumie. Atakuhudumia vipi na wewe umeshindwa kumtibisha? Kesho akataa kuhudumia kutokana na matatizo ambayo anayo, mnaanza ugomvi ndani ya nyumba. Ule ugomvi unakwenda hadi kwa shekhe, shekhe awasuluhishe. Sawa, huenda mwanamama ataokopa kusema mimi nina matatizo fulani ya kiafya, nilimwambia mwenzangu lakini amekataa kunitibisha, anataka niende nyumbani nikatibishwe, na nyumbani huenda hawana uwezo. Haya sio ndio maadili ya ndoa ya Kiislamu, na tukiyafanya haya tunahatarisha maisha ya wenzetu, na ukihatarisha maisha ya mwenzako, bila shaka wewe hauwezi kuwa na ule utulivu ndani ya ndoa. Jambo la nne ni mshikamano. Kukosekana kwa mshikamano ndani ya nyumba, ile tunataka soutien emotionnel. Mwenzako amekutwa na matatizo, amefisha, mfano amefisha ndugu yake, kaka yake, wazazi wake, wao hayakwambii kitu. Mwenzako ana kilio kwao, Wewe hakwambii kitu, unaingia zako, unatoka, shughuli zako zinaendelea. Akija kukwambia niachie bana, mimi niko na mengi yananisumbua mkichwa, hayo mengi yanashinda musiba wa kwake. Hivi ungekuwa na musiba kwenu ungeendelea na hayo mengi yanakushughulisha? Bila shaka hapana. Lakini mwenzako akiwa na huyo msiba, inabidi umpe ule mshikamano. Mwenzako ana matatizo ya maradhi, mpe ule mshikamano. Mwenzako ameenda kujifungua, muonyeshe kama mko naye. Ni wengi anakuja kujifungua, anaanza kumtukana mme kwa sababu ya ule uchungu wa kujifungua, alafu anaanza kumtukana mme. Sisi kama madaktari moja kwa moja tunaona kwamba kulikosekana mshikamano, hapakuwa ushirikiano kati ya mke na mme kwa muda wote huyo miezi 9 ya ujauzito. Alafu wakati anasikia ule uchungu, anafika anaanza kumtukana, anamtukana aje? Anasema kwamba yeye ndio aliyesababisha, lakini leo simuoni, kakimbia. Sasa kumbe inakuwa inahitajika, sio mpaka mtu aseme haya. Kama tunazungumza, sio kusema kwamba mke au mme anahoga anayareklame ndani, e bana, mimi bana hapa ndani mimi nakosa kitu fulani. Hapana. Haya ni maswali ambayo yanakuwa yanajificha ndani ya mwanadamu. Hata kuja kuambia kwamba mimi nimeenda kuzaa si ukuona, hapana, lakini anakuwa na kale ananungunika. Sasa wewe kama mwanadamu, tumeyazungumza haya, huenda ulikuwa uyafahamu, ulikuwa ni wakati mwafaka wa kusema sasa, eba, nimeelewa hivi sasa, acha nijitahidi nimfuatilie mwenzangu. Hichi ni kitu ambacho tunakosa sana ndani ya ndoa, kufuatiliana kitabia. Na msoma mwenzangu, nikitoka leo nikirudi jioni, mimi nishamjua mwenzangu tabia yake. Hauwezi kukaa na mtu mwaka mzima bila kumjua tabia. Hauwezi ukarudi jioni mkute mwenzako amenuna, ushindwe kuelewa kama kuna kitu ambacho hakiko sawa humu nyumba. Na we jana hakuwa amenuna, juzi hakuwa amenuna, leo asubuhi mmetoka mko vizuri, unarudi jioni unamkuta amenuna, inabidi umuulize ni kitu gani ambacho hakiko sawa. Lakini usimuone amenuna eti, ah, bana, acha nimpishe. Sasa ukimpisha ndio solution, sio solution hiyo. Sawa. Sasa kumbe ilikuwa ni muhimu kwanza kumsoma mwenzako. Kila mtu anamsoma mwenzake, anamsoma kwa nia njema, kutaka ajitahidi matatizo kama haya ambayo huwaga yanajificha kwa ndani, wewe unaweza ukawa unayatoa kutaka uyadhihirishe. Jambo lingine ilikuwa ni tatizo la nani hii la kifedha. Tatizo la kifedha ndani ya nyumba ni tatizo tete sana, lakini kama Sheikh amezungumza, ndoa haijengwi kwa fedha, ndoa inajengwa kwa mshikamano. Inabidi kuongeza mshikamano ndani ya nyumba kutaka mpate amani ndani ya nyumba. Fedha hata ikiwa ndogo, pakiwa mshikamano, bila shaka itatosha. Lingine, jambo la sita ambalo ni la mwisho ni malezi ya watoto. Paikosekana mshikamano kwa malezi ya watoto, afya ya ndoa inasambaratika. Baba, mama, inabidi kila mtu atazame ni kitu gani ambacho mimi naweza nikatoa kama mchango kwa malezi ya watoto. Ukisema unamwachia mmoja, e bana, mimi bana niko busy, mama we utakuwa unatazama malezi ya watoto, hiyo inakuwa ni shida. Kuna kitu wanaitaga malezi, wanasemaga ya single mother. Manake mama kajilelea mtoto wake peke yake bila baba. Mtoto huyu mara nyingi wanakuwa wanamtia mkategoria ambayo ya watu ambao hawako kisawasawa kisaikolojia. Sasa haiwezekani hali hii itokee na mko wawili ndani ya nyumba. Inataka nini? Inataka nyie wote wawili muweke nguvu pamoja, muevite haya tuko tunazungumza, kupeana stress ndani ya nyumba, muevite kuleta maradhi ndani ya nyumba, kutaka afya pia ya maradhi ya watoto, ya malezi ya watoto iwe iko sawa. Lakini ukimwachia mmoja, malezi ya watoto yanataka nguvu nyingi sana, utaanza kumstress tena. Ndio pale umerudi jioni umekuta mama hajaandaa kitu hata kimoja barazani, hajaandaa kitu hata kimoja jikoni, Unaanza kuwa mkali. Ukianza kuwa mkali, lakini unashindwa kuelewa kwamba wale watoto sita saba umemwachia kutwa nzima, wameshinda wanamkimbiza, wameshinda wanamstress kiasi kwamba amepoteza nani hii ule uwezo wa kupangilia yale ambayo ni ya muhimu kama ya kuhudumia wewe kama baba wa nyumba. Kwa hiyo inahitaji pia kusaidizana kila kitu. Sasa baada ya haya yote tumezungumzia, mimi naita kwamba ni maradhi ambayo imeshaka maradhi masita. Ni kitu gani kifanyike kama suluhu? Kitu cha kwanza ni kuboresha mazungumzo ndani ya nyumba. Baba, mama, inabidi mwe mnaongea. Ikiwezekana, fanyaneni muwe warafiki. Kuna wapenzi na warafiki. Najua kama baba na mama mko wapenzi, lakini inabidi muongeze ka kitu kangine ka urafiki. Kale ka urafiki kale ni kama maua unamwagia maji. Ile kumwagia maji maua kutaka yachanue vizuri, ndio kale ka urafiki anakuja kumwagia maji, penzi lenu kutaka lizidi kuchanua. Marafiki ni vigumu sana kubaki mnashuana ndani ya nyumba, mtayamaliza kwa sababu hakuna bariere baina yenu. Kitu kingine cha pili ambacho mimi naweza nikashauri ni kusaidizana. Tunaita entraide. Maanake kila kitu cha ndani inabidi kila mtu awe na mipaka yake. Kila mtu ijulikane huyu mpaka wake ni huyu na huyu mpaka wake ni huyu, lakini hapana kusema namwachia fulani kila kitu atamaliza yeye mwenyewe. Kuna wanaume akimwachia mama kulea watoto hadi kununua uniform na makae atanunua mama huyo huyo. Haya ndio inabidi tutazame namna ya kuyaacha. Kitu kingine cha tatu ambacho mimi nitashauri ni kufanya harakati zote kwa pamoja. Inasaidia sana, inasaidia sana kujenga umoja ndani ya nyumba na itawasaidia sana kudumisha ndoa yenu. Narudia pale pale, a'udhu billahi minashaitani rajim wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika la ayatin liqaumi yatafakkarun. Huyu ndio Mwenyezi Mungu alisema litaskunu ilaiha, alafu kipande chetu cha mwisho akajalia baina yenu mapenzi na huruma. Ni vitu viwili ambavyo vinasogeleana, lakini viko na complementarite, kila kimoja kinajazia kingine. Insha Allah tukifata misingi ya dini, bila shaka tutaepuka maradhi haya ndani ya ndoa zetu na tutakuwa na ndoa zenye furaha. Billahi tawfiq. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.